Kenya hii leo imeungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, lakini kubaguliwa na kutelekezwa kwa wanaoishi na virusi hivyo bado kunaonekana kuwa suala linalozua wasiwasi. Kwa sasa nampisha mwanahabari wetu Laura Otieno na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Kugunda huko Rangwe, kaunti ya Homa Bay, tunakumbana na Kefa Okundi. Japo mwingi wa bashasha, Kefa anasimulia alivyotemwa na jamii miaka 32 iliyopita pindi tu alipogundua ameambukizwa virusi vya HIV.
Wach HIV.
Watu wanaogopa kwenda hospitalini kutafuta dawa kwa ajili ya uoga iliyo sehemu hii. Hapa mtu akipatikana na hayo maradhi anajificha sababu hataki kutengwa, lakini mimi niliamua nitaenda tu hospitalini kwenda kutafuta dawa.
Kenya ilinakili visa 41,000 vya maambukizi katika mwaka wa 2019 huku kaunti ya Homa Bay ikiongoza kwenye sajili. Asilimia 62 ya maambukizi hayo yalikuwa baina ya vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 29. Hata hivyo, kutengwa kwa wanaougua ndio chanzo cha kuenea kwa virusi vya HIV, kwani vijana wengi wanadinda kupimwa.
In Homa Bay we have community. They have this quote that if you are positive and your age is in between the bracket, ile unasema ulianza tabia mbaya kitambo or vitu kama hizo.
Na katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani iliyofanyika katika kaunti ya Nyamira, katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Susan Mochache alirai asasi husika kujifunga kibwebwe na kuwashika mkono wanaoishi na virusi vinavyosababisha ukimwi.
Tunapofanya uzinduzi huu kuhakikisha kwamba fedha zinatengwa za kutosha kuweza kuingia katika jamii zetu, kuweza kuwasaidia akina mama na hata akina baba wale wako peke yao wanaishi na ukimwi.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.